Mungu, asante kwa neno lako. Neno lako ni roho tena ni uzima. Litembee sasa katikati yetu kwa roho wako. Pita kwa miali ya moto katika roho zetu, nafsi zetu, fikra zetu ziingiliwe na nguvu yako, upate kutufufua, kutuisha, kutuumba na kutufinyanga kwa jina kuu la Yesu. Ujulikane katikati ya nafsi zetu, maisha yetu yote. Tuzidi kuona na kushuhudia matendo yako makubwa na wema wako na uaminifu kwetu. Asante kwa kuwepo kwako asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu zako na udhihirisho wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa mamlaka itendayo kazi katikati yetu na udhihirisho wa jeshi la malaika katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji, uponyaji wa mwamini. Uponyaji ni haki yako. Ni haki yako kuponywa, au ni haki yako kuwa mzima, kuwa na afya. Hata kama shetani angeng'ang'ania, lakini haki yako kuwa mzima na kuwa na afya tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 8. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 8. Na baada ya ibada hii tutakuwa na ushirika mtakatifu, meza ya Bwana kama tulivyotangaza. Kwa naamini kabisa utashiriki vizuri. Mstari wa 16. Mstari wa 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, yani wakamletea Yesu Kristo wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa kwa nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hapa Yesu alikuwa anarejea kwa kitendo cha kuponya unabii uliotabiriwa katika maandiko matakatifu katika Agano la Kale. Ni kama vile alikuwa anajulisha kwamba sasa yule ambaye kazi yake ni kuponya ameisha kuja. Kumefika wakati wa kuponywa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Umefika wakati wa kuponywa. Na Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Yu hai, anaishi hata sasa, na kazi yake inaendelea, haijabadilika. Na asubuhi ya leo yuko hapa. Hatuabudu peke yetu, tunaabudu na Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, wote wanakuwepo katikati yetu. Kwa ibada ni muhimu. Ni muhimu kuwa makini kusikiliza ambacho Mungu anasema na kupokea, kwa sababu Mungu amejiandaa kuleta kila unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa yeye anatujua toka tunapotoka nyumbani kule kwamba huyu ana shida gani, huyu ana shida gani, lakini leo nitamshughulikia atakapofika kanisani. Kwa Mungu yuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Ingekuwa kibinadamu tungesema umefika hospitali kwa daktari bingwa, wa magonjwa yote, wa shida zote, wa tabu zote. Yuko hapa. Itategemea wewe kuamini kuwepo kwake na kuamini uwezo wake. Tatizo kubwa mara nyingi ni ile kuamini kwamba Mungu bado anafanya kazi leo, anaponya, anaokoa. Hili ni tatizo. Ndio maana inabidi tuhubiri sana na kufundisha sana ili mtu aelewe. Kwa sababu ukishaelewa inafutika kule kutokuelewa au mawazo yaliyotangulia ambayo yalitia mashaka na wasiwasi katika maisha yako. Kwa mafundisho inatia nuru tena kwamba hili linawezekana sasa. Kuna watu ambao wanaamini kwamba yale ambayo Yesu aliponya au alifanya zamani yalishapitwa. Nikwambia wakati fulani tulihubiri na watu fulani tukajichanganya, alafu tukachanganyikiwa kwa sababu ya kutokuwa makini. Unaenda unafikiri mko pamoja, alafu mnafika njiani mnakuta mnazungumza lugha tofauti. Tuko pamoja? Mmoja akahubiri sana kwamba Yesu anaponya leo, anaokoa leo. Alafu akaja wa pili akasema Yesu aliponya wakati wa mitume, aliokoa wakati wa mitume. Wakaanza kutazamana. Ndio tatizo la kutembea na mtu usiyomjua na kufanya kazi na mtu usiyemfahamu. Ndio maana umfahamu Mungu ni nani kwako, ana uwezo gani, na kwa nini unakuja kanisani kufanya nini? Je, unachokijia kipo, unakipata, au unakuja tu kama kawaida, mazoea kwamba niende kanisani, labda kwa sababu hakuna pa kwenda leo na sina shughuli zingine, basi niende kanisani angalau. Au mwingine anasema ngoja nikasikilize pale wanaimbaga vizuri, kwa nikasikilize uimbaji. Japo kwa Mungu kwa rehema, hata ukija bila utaratibu anaweza kukutana nawe. Lakini ni yule tu ambaye hajamjua Mungu ndiye hujijulisha kwake. Lakini wewe ambaye unatambua Mungu anataka, unaamini nini mpaka sasa? Unakumbuka Yesu alitembea na wanafunzi muda wa kutosha, ikafika mahali akawauliza, watu wananifahamu kama nani? Mnasikiaje huko mitaani? Tumetembea sana na nyinyi vijiji kwa vijiji, miji kwa miji, tumeongea na watu mbalimbali. Je, mmesikiaje? Wanasemaje? Mimi ni nani? Ndipo Yesu akaona, sio kwamba hakujua, lakini akasikia kwamba wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine wanasema huyu ni mmoja wapo wa manabii tu, mmoja wapo wa manabii. Kwa kukawa na mitazamo tofauti mingi juu ya mtu mmoja. Na hapa tunaweza kuwa tumekuja lakini bado tukawa na mitazamo tofauti, pamoja na kwamba tumekuja kwenye jengo moja. Sasa asubuhi ya leo uwe na mtazamo mmoja. Yesu ni nani kwako na mwelewaje? Je, alishapitwa na wakati? Labda amezeeka, nguvu zake zimeisha, au amechujuka, au amebadilika, anaweza mambo mengine, mengine hawezi. Unamwaminije? Mungu anahitaji imani thabiti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Waebrania 11:6 anasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini. Kama anataka kukutana na Mungu, anapomwendea lazima aamini kwamba yupo, alafu huyo Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima aamini. Sio ombi utashangaza analazimisha. Pale analazimisha kama anazungumza kimaanisha hivi kwamba kwa msimamo wa Mungu, ukitaka upokee chochote kwako, kanuni yake ni lazima uamini. Maanake usipoamini usitazamie kupokea kitu kutoka kwake. Na yeye leo anashughulika leo, hashughuliki jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unamwamini vipi? Leo anaponya, leo Anaokoa leo, anabariki leo, sio jana wala juzi, leo. Wangapi wanaamini? Lakini pia Mungu anafanya maajabu kwa watu leo, kutoka hatua moja kwenda ya pili na ya tatu na ya nne. Lakini kuna wengine huwa wanakuwa wamesharidhika kwamba mimi inatosha hivi, mimi ndio hivi hivi. Hawajui kwamba Mungu ana mawazo makubwa juu yao. Mungu ana mawazo makubwa. Tuko pamoja? Na sasa kama Mungu ana mawazo makubwa huyajui. Ndio maana ukija lazima usikilize, atakufunulia. Atasema na mimi na wewe nina mpango nawe. Wakati na Mungu anaendelea kusikilizwa, utagundua Roho Mtakatifu kwa sababu yupo, atakwambia na wewe ni wakati wako. La msingi, weka moyo wako kwa Mungu katika Kristo Yesu kwamba yupo hapa asubuhi ya leo. Na yupo hapa sio bure kufanya kazi. Haendagi popote bure, hana muda huo wa bure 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 bure. Popote Mungu yuko kazini. Wakati wote hapa yupo. Yuko kufanya kazi kwa wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anatembea, anahubiri Injili, anapita huko na huko, ametenda makubwa, na akapitia katika nyumba ya Petro nyumbani kwao, akamkuta mama yake mkwe Petro ni mgonjwa, homa. Akaikemea ile homa ikamtoka. Baadaye akaendelea, maandiko yanasema wakamfuata, ule mstari tuliosoma pale katika ile Mathayo ile sura ya 8, anasema ndipo Yesu akaenda huko akafanya maajabu mengi. Tuko pamoja? Akaponya wote waliokuwa na maradhi, ili litimie neno lililosemwa katika Isaya 53. Katika Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Maana yake yeyote aliyepo hapa mwenye masikitiko, Yesu alishachukua. Yesu alishachukua masikitiko yote au mambo yoyote yanayosababisha masikitiko. Chochote kilichokusikitisha Yesu alichukua. Na kwa namna hiyo uamini hivyo. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Sio tutaponywa, tulishaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima kumshukuru Mungu, asante Mungu kuniponya, alafu kumwambia shetani, ondoa mizigo yako katika mwili wangu, mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua masikitiko yetu yote, magonjwa na shida zoko duniani leo, matokeo ni matokeo ya dhambi, matokeo ya dhambi. Shida, magonjwa, mambo magumu mabaya ni matokeo ya dhambi, ni matokeo ya dhambi. Na utashangaa wakati mwingine Yesu alipoponya wagonjwa, walipoomba awaponye, hakusema uwe mzima, alisema umesamehewa dhambi zako, enenda na zako kwa amani. Sasa watu wangetazama kwamba angesema uponywe malaria yako, uponywe labda kifua au utakasike. Alisema umesamehewa. Alikuwa anafunua asili ya magonjwa Kwamba asili ya tabu nalo, tatizo hilo linakaa kwako kwa sababu ya magonjwa, limesababishwa na magonjwa na dhambi. Ilo shida, gonjwa au shida yoyote imesababishwa dhambi. Dhambi ndio asili ya tabu hiyo. Kwa ina maana ikiondoka hiyo dhambi, uzima ni wako. Uzima ni wako. Ukiondoa hiyo dhambi, uzima ni wako. Ukiondoa hiyo dhambi, uzima ni wako. Hata mashaka ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama kumtilia mashaka. Maana ukimtilia mashaka Mungu, maana unamuingiza katika kundi la wanadamu. Kwa sababu wanadamu tuna sababu ya kuwatilia mashaka, kwa sababu wengine hawaaminiki au wanabadilika misimamo. Leo watakuambia vizuri kwa imani ya kukutumaini, alafu kesho anasema Bwana samahani, bahati mbaya sana sikutazamia, imetokea moja kwa moja. Moja, moja, mbili, mbili, tatu. Lakini sio Mungu. Mungu akisema ndivyo. Kwa Mungu anataka mtu wa kushikamana kuamini kama anavyosema bila kutia mashaka yoyote juu yake, kwamba Mungu anaweza. Lakini kwa njia gani? Lazima niweke dhambi pembeni, nitupe huko mbali. Kwa sababu hiki ndio sababisho ya dhambi. Mwingine anasema kwani magonjwa yote ni dhambi? Ndio, dunia ilipigwa kwa laana ya dhambi. Manake ilimruhusu adui awe Mungu wa dunia na kuwa na nafasi ya kutesa watu. Tuko pamoja? Kwa asili yote ya magonjwa ni dhambi, kwa sababu Mungu hakuumba gonjwa lolote hata siku moja. Kwa hata kama limekukaa juu yako, ujue ni kazi ya ibilisi ambayo lazima ushindane nayo mpaka kushinda, kwa sababu ushindi uko pale pale. Hata angeng'ang'ana, lakini alishashindwa. Na wakati mwingine kung'ang'ania kwingine kuna sababu mbalimbali. Kwingine Mungu pengine amaruhusu kwa sababu anakusudi, lakini wakati mwingine pengine Mungu anakutengeneza. Anaruhusu vitu vingine Mungu kama kukuweka sawa. Lakini tatu, wakati mwingine Mungu anakupitisha pale kukukomaza kwa sababu kuna kazi kubwa mbele yako ambayo utahitaji ukabili, upite kwenye misukosuko kweli kweli, lakini uimarike, usije ukashtuka. Utasema maneno haya ni mbona magumu. Wakati mwingine Mungu anakuzoeza kwamba utapita, utashughulika na misukosuko hii. Utakuwa unapita unafikiri huyu Mungu mbona hatendi, hafanyi, kumbe Mungu anakusudi. Makusudi kama hayo matatu. Sasa ndio maana swala muhimu kuamini kwamba Mungu ametenda. Alafu kinabaki kitu kimoja, kumpinga shetani na kumwambia maneno haya kwamba Mungu alichukua tabu zangu zote. Kwa hizi tabu ni zako shetani, ondoa kwangu. Beba mizigo yako, nenda. Mimi Yesu alishachukua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuto kuendelea kuwaza yale au shida yoyote. Anaambiwa Yohana anaomba, anamwambia Gayo, anasema mpenzi Gayo, mpenzi kwa Gayo, ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho imefanikiwaje? Imeshapata wokovu. Hayo ni mafanikio makubwa namba moja. Kuokoka ni mafanikio. Kwa nini? Ni kuhama kutoka ufalme mmoja kuingia ufalme mwingine, kutoka katika utawala fulani kuingia katika utawala mwingine mwema, kutoka katika utawala wa maonezi na manyanyaso na aina yote ya kutokujiweza na kuingia katika ufalme mwingine ambao unapewa mamlaka na amri na kufanyika mfalme juu ya yale ya zamani yaliyokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu ilikuwa ni udhihirisho kwamba magonjwa yaliletwa na mtu mwingine, sio Mungu. Ndio maana anaponya. Yangeletwa na Mungu angeacha, angehubiri injili tu. Lakini Yesu aliponya kwa sababu kuudhihirisha ulimwengu kwamba magonjwa sio haki yenu wala hayakuletwa na Mungu. Shida mlizonazo sio zenu, hazikuletwa na Mungu, ni shida kutoka kwa Ibilisi. Mna haki ya kutoka hapo na kupokea haki zenu za baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini hayo? Kwa hiyo dhambi ilisababisha kila kitu kibaya. Lakini sayansi na tiba inasemaje? Yenyewe na hali zake hizo, mimi sitaki kuzungumza kifisiolojia, sijui. Zinazungumza kwamba ni uhusiano labda wa nafsi na mwili au na mambo mengine. Lakini Biblia inaonyesha sababu za kiroho kama msingi wa matokeo ya dhambi na shetani. Ndio maana ukisoma katika Matendo 10:38 maandiko yanasema habari za Yesu Kristo mwana Mungu, ambaye Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, alafu akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Hiyo ndio msingi wa neno la Mungu. Yesu alidhihirishwa, aliwekwa wazi hadharani, akizunguka huko na huko akiponya wagonjwa wote, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Nilizungumza nafikiri juzi kwamba Mungu Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni wamoja, lakini kila mmoja hujidhihirisha kwa wakati wake kwa kusudi maalum katika mpango wa ukombozi wa Mungu. Sasa hapa Yesu alidhihirishwa yeye wazi, lakini wengine walikuwa kama ndani yake. Ukisoma maandiko utashangaa Biblia inavyosema kwamba Yesu alikuwa ndani, anasema sifanyi jambo lolote kwa nafsi yangu, lakini Baba aliye ndani yangu ndiye anayeniamuru kufanya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba aliye wapi? Ndani yake. Kwa Baba anasema ndani, alafu mwana anadhihirisha nje. Na Yohana anazungumza, Yohana 1:14 anasema neno akafanyika mwili. Lakini kabla hajafanyika mwili alikuwa neno. Tuko pamoja? Neno. Tuko pamoja? Lakini neno angelielewaje watu? Neno. Napotamka hapa natamka neno, maneno. Sasa ili aonekane Mungu akavaa mwili. Maandiko yanasema tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tukauona utukufu wa Baba katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili neno ni Mungu, tuseme amen. Lakini wakati nilipotaka kujidhihirisha livaa mwili. Bado neno hili ni Mungu. Ukiliamini hujidhihirisha kama mtu akuponyaye. Utaonaje uponyaji ugonjwa ukitoka, ukifunguliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwekwa huru, ndio utasema kumbe yuko hapa. Nifikiri neno tunato, kumbe kuna anayesema asiyeonekana, lakini anatamka katika mtu huyu. Tuko pamoja? Hata akisema kwamba shetani toka, manake ndani anaambiwa sema toka.
Na huyu anatamka pengine kwa imani, kwa sababu ilishasemwa toka. Maana Mungu anasema mtatoa nini? Pepo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ugonjwa na tabu zote si haki yako. Una uwezo wa kukataa. Shida ulizonazo una haki ya kutoka hapo kwa kanuni za neno la Mungu. Tuseme amen. Tuseme amen. Kutoka kwa kanuni za neno la Mungu. Hebu tusome Matendo, Marko sura ya 9. Injili ya Marko sura ya 9, 17. Marko sura ya 9 mstari wa 17. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Ana pepo bubu. Mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, wakamleta kwake, hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Mstari wa 25. Naye Yesu akaona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Maandiko yanasema akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kuona Biblia inavyoshughulika na magonjwa na shida, kuonyesha kwamba ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, na ya kwamba unapokuwa umeokolewa umeingia katika ufalme mwingine, ufalme wa mamlaka ya kiungu, mahali ambapo haki zote zilizopotea pale bustani pa Edeni unazipata. Na hicho chote Mungu amefanya alishamaliza. Kinachotakiwa kwa mwanadamu ni kuelewa, alafu kuamini, na kisha amini, kusimama katika imani ile au katika kauli za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Mungu anasema alichukua magonjwa yako yote au alichukua udhaifu wako wote, unaamini, unahitaji kukubali kwamba Yesu alichukua magonjwa yangu yote. Na tunapokubali, tunakubali wakati bado dalili ziko pale pale, magonjwa yako pale pale, maumivu yako pale pale, au shida yoyote iko pale pale, lakini unakubali kwamba Mungu ameondoa, amechukua shida zote kwa ajili yangu. Alafu hatua inayofuata ni kupinga. Kwa sisi kazi yetu ni kumpinga shetani. Kumpinga shetani kwamba hana haki ya hicho alichokileta. Hicho kinamhusu yeye, akiondoe aondoke nacho. Na kwamba si haki yako, wala upaswi kumpinga shetani huku ukiwa na huzuni au kukata tamaa, lakini ukiwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana, na shupavu. Ndio maana Biblia Inasema kwamba mzidi kuwa hodari, pamoja na kwamba unapita katika ukame, unahitaji kuwa hodari. Hata kama unalala njaa, unapaswa kuwa hodari katika Bwana, mradi ujue kabisa kwamba hiyo njaa haijasababishwa na uvivu. Ndio maana nasema ujue neno hili la Mungu, kwa sababu Mungu ameelekeza kila sababu ya tukio lolote katika maisha yetu. Ameeleza humu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema kwamba ni shetani wakati wewe ndio umemfungulia mlango shetani au umemfuata ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuamini ni kumpa nafasi shetani. Kuto kumpenda Mungu ni kumpa nafasi shetani. Kuto kujitoa vizuri kwa Mungu ni kumpa nafasi shetani. Uvivu wowote ni kumpa nafasi ibilisi. Hata ujinga ni kumpa nafasi ibilisi. Tuko pamoja? Maisha yasiyo sawa ni kumpa nafasi ibilisi. Ndio maana kwa Mungu lazima uwe mkamilifu. Niliongea neno moja hili, ngoja nirudie leo. Niliongea Jumaa, nafikiri Jumaa kwenye mkesha usiku. Nirudie andiko hili katika Mwanzo 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Uone kwa nini nasema maneno hayo. Mwanzo 17:1, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Sikia sasa, mimi, Mungu amesema mimi, anajitambulisha kwa Ibrahim, mimi ni Mungu Mwenyezi. Sasa kinachofuata, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Unasikia? Hilo ni sharti kubwa muhimu katika Mungu, kwenda mbele za Mungu, kuishi mbele za Mungu kwa ukamilifu. Ukamilifu tunapataje? Tunaupata kwa kuishi kama anavyosema Mungu katika neno lake. Unapofanya anavyosema Mungu, unatembea katika ukamilifu. Maana neno la Mungu ndio ukamilifu. Unapokwenda sawasawa na neno la Mungu bila kulikiuka, unatembea katika ukamilifu. Hapa Ibrahim anaambiwa na Mungu, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwa nini? Tunaendelea pale. Ukawe mkamilifu. Nami, sikia sasa, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe. Huwezi kufanya mapatano na mtu asiaminika. Huwezi kukubaliana na mtu ambaye haaminiki, huna uhakika naye, ana sita sita na mashaka shaka. Unazungumza, anazungumza kingine. Yule ambaye umemkubali, umeongea naye, umeona yuko tayari. Sasa Mungu kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuona moyo wa Ibrahim kwamba huyu akipewa maagano atayashika. Sasa anamsisitiza kwamba uende mbele yangu au uishi mbele yangu uwe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mkamilifu, ili na mimi sasa nifanye agano tupatane, maana ninayo mambo ya kukutendea ambayo umeyakosa maishani mwako. Lakini kama Mungu sitendagi hivi tu mpaka yule ambaye namfanyia awe mwaminifu. Utampaje mtu asiye mwaminifu? Atayavuruga tu. Nilitumia neno ambayo Yesu alisema mbele ya mwanamke Mkananayo.
Mwanamke Mkananayo aliomba aponywe mtoto wake. Huyu Mkananayo manake hakuwa Mwisraeli, alikuwa mataifa. Sasa Yesu anamjibu anasema siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Ni neno gumu, linavunja moyo, si ndio? Kibinadamu. Lakini Yesu alisema straight, moja kwa moja, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Kwa nini amesema hivi? Anaona jinsi watu wa tabia hiyo wasivyojali mambo ya Mungu. Hawaoni, hawayatazami. Mbwa ni mnyama tu, anaweza kutapika kitu akarudia kula tena. Sijaona. Wewe angalia mbwa tu, alikuwa anakula labda fupa litaka kumkamaba, atalitapika alafu tena ataanza kulila. Ni mbwa. Hasa manake Yesu anazungumza pia mahali pengine anasema nguruwe amerudia matope yake, ameogeshwa, hatungempiga perfume, ukampulizia manukato, umemwogesha kabisa na sabuni, ametakata, mwachie, atarudi tena kwenye matope. Mungu ndivyo anawatazama wenye dhambi wanaorudi rudi dhambini baada ya kuokoka. Analinganisha na mnyama wa namna hiyo. Sasa hapa Yesu anasema siwezi kuwapa mbwa, lakini kuonyesha huyu mwanamke, na pengine Mungu aliona, Yesu aliona ndani kwamba huyu ngoja nimpe mtihani. Je, anamaanisha kwamba mimi ni Mungu nayeweza kumpa majibu, na anamaanisha ombi lake au anajaribu? Kama wengine wanasema ngoja na mimi nijaribu, kama wanavyosema wengine. Yule mwanamke akathibitisha mkazo wa imani yake, akamwambia, naam Bwana, nakubali kabisa mimi ni mtu mataifa, tusio na utaratibu, tunajivuruga vuruga, lakini hata mbwa hula makombo yanayodondoka chini ya miguu ya Bwana wao. Hapo kasi Yesu akasema, mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama ulivyoamini. Mungu anataka watu wenye nguvu ya hoja kwenda kwake. Wanatambua wana haki hayo wanayotaka, au wana mashaka shaka, au wakishapotendewa tena watatia mashaka. Kwa sababu Ibilisi ukiamini lazima atikise imani, atikise kwamba hayo unayosema namfuata Mungu kweli, unamfuata? Unamfuata kweli? Maandiko yanasema Israeli walipitishwa jangwani ili Mungu awajaribu kwamba kweli wanampenda. Aliwajaribu achokonyoe kilichomo moyoni. Anaweza kuruhusu kitu kikakuchokonyoa au kikakuvuruga, alafu aone unasema nini matokeo yake. Mwingine akivurugwa ndio atazungumza maneno na matusi na makorokoro yote. Manake Mungu amechokonyoa kilichomo kwamba wewe unasema umeokoka, sasa ndio waliokoka. Unasimamaje wakati wa mtikisiko? Hasa mtikisiko unapokung'ang'ania, unapokutana na shida ambayo imeng'ang'ana haitoki, unadumuje kwenye msimamo imara? Hicho Mungu ndio anataka. Kwa sababu kabisa kabisa Mungu ni mvumilivu, tabia yake ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima wanaomfuata wajifunze kuvumilia. Maana katika tunda la Roho Mtakatifu kuna neno uvumilivu. Manake uvumilivu kwa nini? Kwa sababu kuna kung'ang'anizwa na shida. Kwa Mungu ameweka kigezo cha kumfanya mtu ajue kwamba vita ulivyo navyo duniani vinasukwasukwa, vingine vinang'ang'ania, lakini utahitaji kuvumilia. Utahitaji kusimama mpaka kile ulichokikiri kisimame. Kauli yako itasababisha matokeo kwa kudumu kushikilia ulichokiri. Kama ukisema mimi ni mzima, basi Ibilisi aking'ang'ania, unaendelea kusema mimi ni mzima, mimi nimepata, mimi nimekula, wakati ujala. Umekula nini? Nimekula.
Kama mtu mmoja unga umeisha, ikabidi aweke sufuria jikoni, lakini hakuna unga popote. Unafika ni naweka maji ya ugali. Unga uko wapi? Upo. Uko wapi? Upo. Unaonaje? Njia ya Mungu kwa wanaopotea ni upuzi, ujinga. Akifika mwenye kufikiri atasema, unasemaje? Umeweka kwenye jiko yanachemka, mbona sasa yanachemka? Unga uko wapi? Ah, upo tu, unakuja. Sasa mbona usongi? Nitasonga tu, sio na wasiwasi. Sasa unaona, sasa tunawaambia nyewe warokole mmechanganyikiwa. Neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi. Unaamini hewa, unaamini ushindi wakati uko kwenye shida, unaamini kufaulu wakati uko kwenye tatizo. Huu ni ujinga kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanasema kwamba Yesu Kristo ni kikwazo kwa Warumi ni fedhea, lakini kwa Wayahudi ni kikwazo. Kwa Warumi ni fedhea kwa sababu mtu kufa msalabani manake huyu ni jambazi, mkaidi, hafai katika jamii. Kwa hiyo anakufa kifo cha fundisho. Wengine wamuona akitundikwa, kwa kuwa anajua Warumi kwamba mtu akitundikwa manake ni mtu aliyeshindikana katika jamii, ni mtu mkorofi, hashauriki, hafundishiki, harekebiki, kwa anauawa kwa kutundikwa mtini ili iwe fundisho wakorofi wengine kama wapo waache, au wengine wasijifunze kuishi maisha yale. Kwa ni kifo cha fedheha. Sasa huyu mnamwita Mwokozi amekufa kifo cha fedheha, mnamfuataje? Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Kuamini neno la Mungu kabla halijatokea jambo ni upuzi. Ndio maana imani lazima ijengwe kwa yasiyoonekana, lakini Mungu ameyasema kwa yapo. Kama hayatatokea, yanatokea, yako njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa ni Mungu amesema, lazima yatokee. Kama maisha yangu yako duni, naanza kushughulika sasa, yatakuwa mazuri tu. Maana Mungu ameniambia nikifanya kwa bidii mambo yatatokea. Nikiwa mvivu nisitazamie, kwa sababu sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni bidii, juhudi. Kwa nikifanya kinyume chake nisitazamie mafanikio milele. Kwa nini? Kwa sababu sio neno la Mungu. Linaloshinda ni neno la Mungu tu. Maneno mengine yameshindwa. Kwa kama wokovu kwa njia ya msalaba ni upuzi, ni upuzi kwa wale wanaopotea ambao nuru ya injili haijawafikia. Lakini kwetu sisi tunaamini ni nguvu ya Mungu. Kwa msalaba sio aibu, ni nguvu ya Mungu. Msalaba sio fedhea, ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa kupigwa kwa Yesu tulikuwa tunaponywa. Magonjwa yalikuwa yanauawa, nguvu ya magonjwa ilikuwa inauawa na kutupa haki ya kutoka kwenye magonjwa, ya kutoka kwenye shida, ya kutoka kwenye maonezi ya dhambi, ya kushinda ulevi, ukahaba, uzinzi, ushoga, ubakaji. Neno la msalaba ndio lenye nguvu ya kuponda kunyosha hayo.
Kama leo watu wanapiga kelele ushoga, msalaba ndio kiboko chake. Ndio maana mimi nawaambia wala sio kampeni. Ukifanya kampeni ya shetani, yani yuko kwenye kampeni hiyo hiyo. Ukiimba naye anaimba. Kwa sababu haimkeli tena, inampaka mafuta. Lakini mhubiri injili huyu, mpige kwa injili. Neno la Mungu ni nyundo, ni upanga ukatao kuwili. Ukihubiri injili kwenye uwezo wa Mungu, itapiga kwenye moyo wa mtu, itavunja vunja, itang'oa ile roho. Lile roho linapigwa na neno la Mungu tu, halipigwi na maneno ya watu. Lile roho kwa maneno ya watu linazunguka, linaunda mbinu nyingine. Ndio maana we mwambie tu jambazi, acha ujambazi. Utazungumza ndio atakuja kukuibia mwenyewe. Lakini ukitaka mweze, mwambie habari za Yesu, Injili. Mhubiri utashangaa analia. Mwisho anakuonyesha na bunduki alipoficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kijana mmoja tumetuma Shinyanga kukusanya mizigo yake. Alituonyesha mzigo mmoja hapa. Injili sio mchezo. Mungu amekutana mchawi hapa kanisani. Ukiona vitu ambavyo alikuwa navyo unasema kumbe injili ni lazima. Na yuko wapi ahubiri watu? Kumbe kuna mambo ya kutisha, ya kuogopesha. Wachawi ni watu wa ajabu sana, wabaya, wanafanya vitu vya kishetani vya kutisha, vya kutisha. Lakini injili ilimleta yule mtu. Injili akikwambia alipotafuna watu, alivyokunywa madamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatolewa kitu mahali fulani cha kutisha. Kuna siri. Usifikiri injili hivi hivi. Na usifikiri tunavyoomba tunaomba bure. Mungu anafanya mambo. Sasa mwisho akasema hawezi kusema hivi hivi. Akasema sasa jamani, nina tunguli lingine. Uliweka wapi? Liko Shinyanga. Lakini na mkoba mwingine wapi? Wapi? Huko Ifakara sijui. Kwenye shamba tumefukia, nimepewa na babu. Lakini sasa mmetoa hiki mlitoa mwilini, nguvu zote zimeisha. Sasa hapa ndipo ilikuwa na nguvu ya kusababisha nipae, nifanye mauaji yoyote. Sasa kuna chungu kingine kiko Shinyanga kwenye kuta ya mtu, nyumba ya mtu. Tulikiweka tukimtese mtu yule. Lakini nasikia huzuni, anataka kulia kabisa, nalia na inama. Mbele tutaenda. Unaweza ukaenda ukichukua, ndio. Ukikupa nauli utaenda, nitaenda, nitakileta. Haya, kapiga simu huko. Nenda. Ngie huko, pokea mtu. Ana mizigo ya ibilisi anataka kurudisha. Kampakia. Lakini ulikuwa pia mtihani kwetu, mpime kwamba kweli anamaanisha. Na kweli kuna kitu hicho. Baada ya mahojiano mengi ya ndani. Ukitaka kujua utendaji wa shetani, usiangalie tu watu wanadondoka na pepo. Sio pepo zote zinadondoka za kawaida. Wengi ni wachawi, tena waliobobea, wa kutisha. Fanya counseling ndio utajua kazi ulivyo ugumu wake. Na ndio utaongeza maombi. Sio ukaona watu wanaomba waache kuomba ni hivi hivi. Hapana. Wameona tabu za watu na nguvu ya kuzimu ilivyofunga watu, inavyotesa watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu.
Kasafiri, kafika jioni, akapokelewa, kafika. Jana wakafika, akaleta, akakuta kile kitunguni kina ushanga. Wakakishughulikia. Jumatatu anarejea. Tumpige makofi Bwana Yesu. Mpigie makofi Bwana Yesu, hii ni sifa. Unajua pia watu kushukuru Mungu wanafikiri ni kitu rahisi, wanafikiri ni kitu kidogo. Hujapata shida, haijakutokea. Ikikutokea shida, matendo ya Mungu utakuwa unayashangilia. Lakini kama shida haijakutokea, utakuwa unadharau tu. Wengine watakuwa wanashangilia, unaona kitu cha kawaida kabisa hiki, hujakutana nacho. Inatisha, mambo ya kutisha. Kama tulivyokutana mtu mmoja miaka mingi tukisali mle, akapotea hivi hivi. Ndio mchanga ameokoka tu kwa mtu mshirika. Siku ya Krismasi wanakuja, twende kanisa sasa, tangulia nakuja. Kuondoka aje abebe Biblia, akaanza kuongozwa, anaongozwa na mtu asiyemjua, lakini sauti anaisikia, twende huku. Anaona tu nguvu inampeleka, anaenda mpaka stendi, panda humu. Anajiuliza nitapandaje humu wakati sina nauli? Alafu tunaenda wapi? Panda humu, gari inaenda wapi? Mpwapwa. Kapanda, ile nguvu ile, akisema panda hawezi kujizuia, lazima pande. Panda. Kaa hapa. Haonekani huyo mtu. Si mnasema vita katika ulimwengu wa roho. Huwezi kupenya katika ulimwengu wa roho hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kapanda huyo mpaka Mpwapwa. Anaongozwa na sauti tu. Huku tunasali, ndugu yake anarudi anakuta hayupo. Kufika pale Mpwapwa unashuka hapa, unashuka, twende. Kapanda milima ya Mpwapwa mpaka kileleni. Waliofika Mpwapwa wanafahamu ile milima ile. Imeinuka hivi mpaka juu. Kufika juu kakuta mwamba. Akasikia maneno yanayozungumza, mwamba ukafungua mlango. Akasema twende, wakaanza kushuka. Alafu karudi Mbaa. Huko ndio akakutana na madudu sasa. Tuna vita. Ukishaokoka umepata neema, shika sawa sawa. Na katika unabii hii nguvu ya kichawi itazidi kuongezeka ukifuata unabii wa Biblia. Kwa hiyo inahitaji watu wa Mungu imara, kwa sababu watatikiswa watu mno ili kushusha imani. Maana shida ya shetani ni imani, ndio inamshinda. Ukimwamini Yesu kamshika sasa, hapo shetani atapiga, umeshikilia, mwisho anashindwa. Kwa sababu unapopigwa utakuwa unapiga. Sasa silaha zetu ni kali kuliko za shetani. Haleluya! Yule mtu akapotea huko. Huku tukawa tunaomba huku. Tunaomba, amepotea Jumapili. Kulikuwa na nyumba nyingine hapo kwenye ghorofa hiyo. Saa 8, saa 9. Nasikia mtu, mchungaji, nakufa. Nachungulia dirishani kuangalia barabara, nakuta yule mtu, huyu si ndio tunaomba huyu. Lakini kanisa lilikuwa naomba siku zile, sijui kama siku hizi mnaweza kuomba kama vile. Tulikuwa nahamia, sisi tunahamia kanisani kwa ajili ya tabu ya mtu akihama, akipotea. Amekuja, amechakaa. Nikatoka kumpokea, kuja kuanguka chini, kuweka tu mikono, pepo zikalipuka. Sarakati sio sarakasi. Na siku zile mimi nilikuwa mwembamba, sio kama siku hizi na mabavu. Siku zile nikondeana, umeme ulikuwa mkali. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Umeme hapo, inaonekana ulikuwa mkali sana. Sasa ni kweli hapo. Kazi ilikuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Mwisho Ndugu yake akalazimisha, hajaokoka, akalazimisha ndugu yake mwingine, maana alikuwa ameokoka, alikuwa mwanamke. Mwanaume akasema mpelekeni hospitali, alikuwa safarini. Akamwambia huyu ni pepo, ukipeleka hospitali isaidii. So okay, kwa sababu ameng'ang'ana mpelekeni, lakini tunaendelea kuomba. Ilikuwa Ijumaa, na ndipo alipokutana yule mkubwa, maana walimwambia leo umefika hapa ni Jumapili, mkubwa wetu anatokaga chini zaidi Ijumaa, utaongea naye. Sasa aliongea yale, sina muda wa kuongea hapa kwa sababu nahubiri Injili. Ninachotaka nini? Uponyaji. Ni yule mtu alikuja kufunguliwa vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tambua kwamba uponyaji au baraka zozote ni haki yako. Katika kuhusu Mungu anazungumza kuhusu magonjwa au shida mbalimbali katika mambo matatu. Moja, tambua kwamba uponyaji ni haki yako. Kufuatana na tamko la Mungu mwenyewe katika Kutoka 15 mstari 26. Akasema, sitatia maradhi niliyowatia Misri juu yako, kwa kuwa mimi ndiye Bwana Mungu nikuponyaye. Sitaruhusu magonjwa niruhusu kwa Farao kuwaadhibu kama fimbo. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa kuwa umemgeukia Mungu, uponyaji ni haki yako. Kama Mungu ametamka, nani anabisha? Na kama Mungu amesema, kwani unabisha? Kwani unabisha? Kumkubali Mungu. Mungu abishwi. Mungu tusema ndio, ndio, ndio. Ndio maana mimi napenda kuimba ule nitasema ndio. Ndio Bwana, ndio nini? Ndio alichosema, ndio. Hakibadiliki, hakishindikani. Niwaambia neno lile El Shaddai, maana Mungu muweza wa yote kwa Kiebrania, anayeweza yote, asiyeshindwa na lolote, anayetenda yoyote, mwenye uwezo wa kubadilisha hata sheria za asili, mwenye kuvunja chochote kilichoumbwa mwanzo kama ni lazima, Mungu Mwenyezi, El Shaddai. Lile neno ni kubwa sana, jina lile linaonyesha udhihirisho wa nguvu za Mungu zisizozuilika. Nguvu za Mungu zinazotawala dunia yote. Ametamka, mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Nikuambia magonjwa, Mungu ndiye aniponyaye, toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja, lakini mbili, kwa sababu Mungu Yesu aliponya wagonjwa. Kama Yesu aliponya wagonjwa, maana yake ni mponyaji. Kazi yake ni kushughulika na wagonjwa. Yuko kinyume na magonjwa. Sasa kama Yesu yuko kinyume na magonjwa, basi magonjwa kwa Yesu ni mwisho, na mimi nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, kifo cha Bwana Yesu msalabani kilimaliza yote. Ndio maana tumesoma ile Isaya 53:4-5. Yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu, alishachukua. Ni juu yetu kumwambia kwamba mimi nimeshafunguliwa, kwa sababu Yesu alichukua magonjwa. Petro wa kwanza 2:28. Lakini Isaya ile ile tusoma. Mwisho, tambua huduma ya kanisa. Yesu alipoondoka alikabidhi mamlaka kinyume na shetani. Alikabidhi kanisa, maana aliwakabidhi waliokoka. Alitukabidhi sisi tuliokoka mamlaka juu ya shetani. Sema, mimi nilikabidhiwa mamlaka juu ya shetani na mapepo yake na majeshi yake na nguvu zake.
Nilishakabidhiwa nilipookoka. Tamko hili litimia kwangu. Nina haki na mamlaka na uwezo juu ya shetani na kazi zake zote. Ndio maana ukirudi kwa shetani kufanya matendo ya shetani, shetani anakushangaa. Sasa huyu anajua alichopewa na Mungu. Haya bwana, unataka kuja, njoo. Kwa sababu ibilisi anashangaa wokovu unamtisha. Wokovu unamtisha shetani. Kile tunachopata kinamwogopesha. Kwa nini? Tunajiliwa na Yesu ndani. Kwa shetani anapokuja anamuona Yesu, anamuona Mungu ndani. Ndio maana atapiga kelele tu. Kwa sababu anachoona ndani ya moyo wako ni kinatisha. Ndio maana shetani anaitwa mjaribu. Mjaribu maana yake nini? Maana yake yeye anakuja kujaribu. Je, ninaweza au siwezi? Leo nitampata, nitaweza. Anajaribu. Sio kwamba anakuja kuchukua au kufanya, anajaribu. Kwa wakati wote ndio maana anaitwa mjaribu. Anajaribu. Je, leo atanifungulia au atanikataa na leo? Je, atanikubali leo au atanikataa? Anajaribu. Anaitwa mjaribu. Na ndio maana maandiko yanasema mpinge. Kwa nini? Anakuja kujaribu. Mwambie wewe toka nenda. Hiyo moja, mpinge. Lakini la pili, usimpe nafasi. Unampaje nafasi? Unapoanza kuruhusu maovu kwako, mawazo machafu. Unapoanza kuruhusu chochote kinachokuwa dhambi, unampa nafasi. Kwa sababu ibilisi hawezi kuja mpaka amepata nafasi, ameruhusiwa na wewe. Ndio faida ya wokovu. Ibilisi hawezi kuja tu kama anaingia kwenye choo cha barabarani. Lazima akija atapiga stop. Atakutana na nguvu ya Mungu. Hujasikia maandiko yanasema tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani, kwa maana yake, kwa maana kwamba tunapokuwa katika imani, yani katika maisha yenye uhusiano na Mungu kwa uaminifu, tunazingirwa na nguvu ya Mungu. Kwa nini? Tuko katika imani. Tuko katika mamlaka, kwa tunalindwa na ile nguvu. Ndio maana anaambiwa Ayubu kwamba si umemzingira? Nikitaka kupita sipiti. Sipiti. Hata yale unasema ni mabaya, nagusa tu nje, lakini haiwezi kupata roho yako. Na inakuja kwa sababu ya kujaribu. Ndio maana lazima mpinga. Anasema mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Kuna condition, yani masharti. Utashindaje, utampingaje, atapingikaje? Uwe thabiti katika imani. Usijichanganye. Uwe thabiti. Umekataa, umekataa. Hakuna dalili ya kutamani kidogo. Kwa sababu ibilisi hutamanisha. Vilivyoko duniani kutamanisha, shetani kutamanisha. Sasa wewe usipoangalia ukitamani tamani vitu vya kidunia dunia, ujue uko kwenye mtego wa kunaswa. Ndio maana usitamani dunia, ufe kwa habari ya dunia. Ufe kwa habari ya dunia. Maandiko yanasema tumesulubiwa pamoja na Kristo. Manake tumekufa kwa dunia pamoja na Kristo. Wakati Yesu anasulubiwa, tulikuwa tunasulubiwa pamoja. Alipokuwa nakata roho, tulikuwa tunakata roho pamoja. Alipokuwa nazikwa, tulikuwa tunazikwa pamoja. Alipokuwa nafufuka siku ya tatu, tulifufuka pamoja. Na Yesu alipofufuka, alifufuka katika upya wa uzima. Kwa tulifufuka pamoja katika upya wa uzima. Uzima wa milele.
Uzima wa Mungu tunao ndani. Na ndio maana huo uzima unatupa haki ya kuomba lolote kwa jina la Yesu kupewa, kwa sababu tuna haki ya Mungu. Ndio maana lazima umpinge shetani, usimpe nafasi kwa vitu vya shetani. Usiruhusu vitu vyovyote vya kishetani. Unakumbuka mtu mmoja katika Biblia, katika Agano la Kale, aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, la sivyo utakufa. Tengeneza nini? Safisha nyumba yako. Safisha. Nyumba ikiwa chafu, ibilisi ataingia tu. Tukiweka vinyesi humu ndani, mainzi yatajaa tu. Tukipiga deki kwa sabuni kabisa, tukang'arisha, inzi hawataonekana. Ibilisi ni sawa sawa na inzi. Ukiwa safi hawezi kukufuata. Kila anapofuata hakufikii. Akijaribu kuforce atapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishika, shika. Yesu alisema mkawafundishe kushika. Kwa nini? Hayo ndio wokovu wao, maneno hayo. Ukawafundishe kushika. Kwa sababu hiyo ndio fimbo yao, ndio rungu lao, ndio kombora lao, ndio bunduki yao, ndio nguvu yao. Wakishika haya, ndio uhai wao, ndio uzima wao. Kwanza yanapumua, yanapumua uhai, uzima. Maana yake wamshika Mungu. Ukimshika Mungu, nani asimame nawe? Nani ashindane nawe? Maandiko yanasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Usioweza kutetemeshwa. Maandiko yanasema na kwa hiyo basi tuwe na amani kwa Mungu na kumtolea ibada yenye kumpendeza, kwa sababu yeye ni moto ulao. Usichanganye mambo. Wokovu wa leo wengi ni mchanganyiko changanyiko, na wengi wanashawishika kuiga nyokovu. Naita nyokovu. Wokovu ni pure na ni moto, na kushikilia ni moto. Kushika maisha ya wokovu sio mchezo, lakini ndio faida. Ukiyashika mwisho unayazoea. Unayazoeaje? Maana yake yanakuwa ndio uhai wako, maisha yako. Huwezi kuishi tofauti tena. Unaishi kwa msimamo ule. Na sasa ukiwa kwenye msimamo ule, lazima utazamie ahadi hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi Mwanzo 17. Hakuna maneno ya muhimu kama haya katika maisha ya wokovu. Maneno ya muhimu kama haya. Nisome mstari. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Nitakuzidisha sana sana. Manake nitakufanikisha sana sana. Manake nitakubariki sana sana. Manake nitatembea nawe sana sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham akaanguka kifudifudi, akamwambia akasema, mimi ni ngao ya mimi, agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ndio tunamuita baba wa imani Ibrahimu. Sasa wote wanaamini Mungu kwa namna hii ni watoto wa Ibrahimu. Kwa jizatiti katika imani. Jifunge. Jifunge katika imani ukawe thabiti. Katika Mathayo sura ya 10 Some andiko ya mwisho, Mathayo sura ya 10. Mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 7 unasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Haya ni maneno kwa waamini. Sema kwa waamini. Ni agizo na amri kwa waamini. Kila aaminiye amepewa agizo hili. Tuko pamoja? Sasa kilichopo ni kwanza kufanya, na ili jambo liwe lako ni pale unapoanza kulitekeleza, unapoanza kulifanya kwa imani. Mambo yote ya Mungu tunaanza kuyatekeleza kwa imani, na tunapoanza kuyafanya kwa imani tunakutana na upinzani wa imani. Upinzani unasema hivi, usifanye hivyo, lisipotokea utafanyaje? Watakucheka, utaibika. Mungu akisema kama ni kuaibika, ataibika yeye, sio wewe. Huwezi kutumwa na habari na mtu kwamba peleka kule, alafu aibu ikaja, ikishindikana kufanikiwa kwa yule mtu aliyekutuma, yule aliyekutuma aibu ichukue wewe, inachukuliwa na mwenye kukutuma. Tuko pamoja? Kama Mungu amekutuma, kama kuna aibu basi wa kuaibika ni Mungu, na Mungu hajawahi kuaibika. Aliaibika tu pale alipochukua aibu ya wanadamu. Aliaibika kwa ajili ya wanadamu, ili watoe walioaibika walete mahali pa salama. Yeye Mungu haaibiki, kwa sababu hakuna neno aliwahi kushindwa hata siku moja. Anafanya vitu kama vile ujinga, alafu vinatokea vya ajabu, vya ajabu kabisa. Nilikuwa nawaambia huko tuko tunaweka jiwe la msingi, sijui jana, sijui ni huko nilisema au kwingine. Sema mtoto anazaliwa na aibu. Kwani ulipozaliwa hapa hakuna ambaye alizaliwa na nguo hapa? Yupo? Si alizaliwa na aibu? Wewe unaonaje kama mliofaulu kupiga picha tu walikupiga picha wakatoto wakakupiga picha. Alafu leo una miaka 50 wakupe katika picha ukatazame. Unasemaje? Unacheka, unakasirika? Eti unacheka, unakasirika? Kwani unacheka? Maana ni aibu. Mimi nilikuwa hivi. Ulikuwa hivyo. Lakini umemalizika katika utukufu. Vitu vya Mungu vinaanza kama aibu. Ndio maana unapoanza kutenda kwa imani inaonekana kama kituko. Lakini tena ikitokea watu wanashangaa. Hujaona Yesu amefika mahali anasema huyu mtu mnasema amekufa, huyu hajafuka, hajafa, amelala. Anasema akamcheka sana. Alipoona wamchoka akawatoa nje. Alafu akamwambia kijana inuka, akainuka. Wakashangaa sana. Hawa sasa wache wakucheke alafu baadaye waanze kukushangaa. Wangapi mlichekwa hapa mlipookoka? Mlizomewa na kuzomewa. Leo wanasemaje? Leo wanasemaje? Wengine hata baba zenu walilaani, wakachora na mstari. Leo anasema huyu ndio mtoto wangu kuliko wote. Kwa sababu neno la msalaba kwa waliopotea ni upuzi wasioelewa. Ndio maana Yesu anasema hawajui watendalo hili, hawajui. Wakijua wataisikia aibu sana, tulifanyaje? Ndio maana kwa Wayahudi neno la msalaba ni kikwazo. Kikwazo maana yake nini? Wanasema hivi, wanakuambia hivi wale watafiti wanakuambia Wanasema hivi, sisi hatuwezi kufanya kifo, kutenda tendo la kikatili namna hiyo, haiwezekani. Sio sisi. Tusingemuua Mungu sisi namna hiyo. Huyo hakuwa Mungu yule, alikuwa mtoto wa Yusufu. Tungethubutuje sisi tumuue sisi Mungu kwa kifo hiki cha aibu? Tuvue nguo? Hamna. Hakuwa Yesu. Kwa nini? Ni kikwazo kinawagusa moyo. Ndio maana msalaba kwa Wayahudi hawapendi kutazama, kwa sababu wanakumbuka, wanarejea walivyotenda ndugu zako. Walifanya kitu cha kutisha, cha aibu, cha fedhea, alafu walitudhalilisha. Wanasema hakuwa Yesu yule, alikuwa mtoto wa Yusufu. Ni kikwazo. Ukihubiri msalaba ni kikwazo. Kwa Rumi na Uyunani ni upuzi. Mnamfuata mtu huyu aliyekufa kifo cha ovyo. Sasa sisi tuliofumbuliwa macho ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Tunafunguliwa shida zetu, tunaacha dhambi, tunatoka kwenye vifungo vya dhambi na uovu wa kukithiri. Kama unamshuhudia kijana unafikirije? Akitoka kifaulu kabisa, maana akitoka hapa anataka aende huko tena, akafukue fukue lile na la chome, alafu awe huru. Sasa najisikia aibu, najisikia aibu. Anainama chini, najisikia aibu. Mambo niyofanya nasikia aibu. Askofu, nasikia aibu. Mwambie unasikia aibu, Mungu amekusamehe kama umetubu kweli. Alichukua aibu yako. Simama vizuri. Nasikia aibu. Nitoe. Mwisho akasema mninyoe na nywele hizi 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 mnyoe. Nyie mnaonywaga hizi nyusi sijui. Inawezekana msio mna act vitu vya kishetani msijue. Sasa tukunyoe za nini? Mnyoe kabisa nisionekane, nitakamatwa, watanimaliza. Ukinyoa hawatakuona, hawataniona. Kwa ikabidi wamparue nywele zote na nyusi hizi, ili awe salama, atekeleze majukumu yake. Tuko pamoja? Yesu alimaliza hayo. Ndio maana nguvu za kuzimu lazima ziyakuachie. Simama pale ulipo. Inua mikono yako juu. Wakati unainua mikono yako juu, uone ishara kwamba mizigo inashuka chini. Magonjwa yanaporomoka, udhaifu unaporomoka, shida zako zinaporomoka, umaskini unaporomoka, ujinga unaporomoka, uvivu, uzembe vinaporomoka. Wimba wimbo huu katika roho kwamba nimesogea Bwana Yesu kwenye msalaba wa aibu kutua mizigo. Nimesogea mtini pako, mtini pa Kalvari. Mungu asafishe fikra potofu, mawazo manyonge, alete imani kamilifu. Mioyo ya imani, imani katika Mungu. Kila kitu kikuachie. Kama mifupa inauma, iachie sasa. Kama ni tumbo, liachie sasa. Kama ni mawazo mabaya, ya kuachie sasa. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nguvu ya shetani lazima itoke juu yako. Vifungo vikuachie, nguvu ya dhambi ivunjike, ibomolewe kwa kazi ya msalaba. Msalaba, msalaba, msalaba. Kila kitu Shuka chini, nguvu za shetani zilianguka chini, magonjwa yalianguka chini, vifungo vilikatika, mashetani yalitoka. Yesu alishuka mpaka kuzimu, akatangaza juu ya kifo chake. Milango ya kuzimu ilifunguka, ilifunguka, mapepo yalichanganyikiwa, mashetani yalikimbia hovyo hovyo, watu wakaachiwa huru. Waachiwe huru, waachiwe huru, waachiwe huru, ufunguliwe, ufunguliwe. Kifo cha Yesu, mioyo na mawazo ya wengi yafunguliwe, yafunuliwe, yaone ukuu wa Mungu, waone Mungu kushuka duniani na nguvu zake na uwezo wake na uponyaji wake. Kila nguvu ya uharibifu ivunjike, vunjike. Udhaifu wote uondoke, udhaifu uondoke, uondoke, uondoke. Palipofunga paachie sasa, paachie. Minyororo ikatike, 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 ikatike. Giza liondoke, nuru kuingie, nuru ya Injili. Unaweza kuona msalaba ukijikita kwenye moyo na vifungo na nguvu za shetani zikiachia, zikisambaratika. Yesu akisimama, Bwana mabwana aliyeshinda ndani ya roho yako, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Bwana. Tembea, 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 gusa kila mmoja. Bwana Yesu akuweke mkono pale ulipo. Mkono wa Yesu ulio hodari mrefu wa kuokoa, uguse pale, ukuguse pale, ukuguse pale, ukuguse pale. Naam, unakugusa, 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 unavunja minyororo, unabomoa ngome zote zinaanguka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa Yesu. Vifungo vyote, minyororo ikatike, pepo udhaifu wote katika jina Yesu. Toka uchawi, ushirikina, waka moto, toka kuzimu, nguvu za giza, uchawi, toka, waka moto, toka ndani ya mtoto, toka mamlaka za giza, toka roho chafu, ibilisi, uchawi. Navunja nguvu za uchawi, nabomoa mizimu, na ng'oa kila pepo, toka mwachie, na ng'oa kuzimu, toka mwachie, funguka. Nguvu ya Mungu itembee kwenye fomu hilo, na mkono wa Mungu kuguse, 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 na kugusa pale ulipo, na kugusa, na kugusa kichwa chako, na kugusa fahamu, na gusa ubongo wako uwe sawa sawa, na gusa ufahamu wako uwe sawa sawa, na gusa mwili wako uwe sawa sawa, una sawa sawa, na katakata minyororo yote ikatike, ikatike, vifungo vyote vikuachie, kuachie, kuachie, kuachie. Hata kama ulikuwa huwezi kutembea, uanze kutembea. Inuka pale, inuka pale ulipo, simama kwa miguu yako kwa jina Yesu. Inuka, simama kwa miguu yako. Huyo aliyepiga miguu yake ni shida, kama shida simame, asimame kwa jina Yesu Kristo. Moto pite kwenye mifupa, pite kwenye bone marrow, pite kwenye misuli, mishipa, inyoke sawa sawa kwa jina Yesu. Nyoke sawa sawa, inyoke sawa sawa. Vifungo viachie, nguvu za pepo zitoke juu yako, roho chafu, tamaa za dunia, mamlaka za giza, natupa moto juu yako. Vifungo vyote vikuachie kwa jina Yesu. Damu ya Yesu isafishe, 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 kuoshe, isafishe, ikutakase, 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 ikuweke huru, ikuweke, ifungue chemchemi ya mito ya Roho Mtakatifu ndani yako.